Mama Bilgate Fabrics ni wauzaji wa vitambaa original kama vile resi original, double resi, resi za Uturuki, resi za maharusi rangi zote, American satin, Lucas Fabric and TR, Eastern Fabric, English satin ya maua, bridal satini, vitambaa vya Dubai na mitandio yake, lastiki zipo aina zote za rangi zote, mitandio ya rangi zote, masweta rangi zote, lakini pia vifaa vyote vya ushonaji vinapatikana kwa Mama Bilgate Fabric pekee. Tupo Tunduma mjini, mtaa wa Garden, njia panda ya Msikitini, barabara ya soko la jioni. Ili kupata maelezo tupigie muda huu kwa simu namba 0765 95 41 09. Namba nyingine utaanza na alama ya kujumlisha 260 761 549 599. Karibu Mama Bilgate Fabric kwa huduma bora.
Najisikia furaha sana na najua katikati yetu kuna Mungu, kwa sababu lile tulilopanga ndilo ambalo limetendeka siku ya leo. Kwa kusema hivyo, mimi na safu yangu hapa mbele ya uongozi, ninaamini kile ambacho tulikubaliana tukakitende tumekitenda, na leo tunaona wote kwa macho. Asanteni sana. Naingia moja kwa moja kwenye utambulisho. Mimi ninayeongea ni mwenyekiti wa Power of Love mkoa wa Songwe, naitwa Laurent aka Laufon. Anayefuata atasimama tu, atapunga mkono kulingana na muda, twende haraka. Nitamtambulisha muasisi wetu Daniel Mwanakatwe aka Dan FM. Naomba simama upunge mkono. Nitamtambulisha katibu wetu wa kamati kuu anaitwa Happy Sanga. Naomba usimame upunge mkono. Nitamtambulisha mwenyekiti wa matukio Heri Silwamba aka Silwamba Foni. Naomba usimame upunge mkono. Nitamtambulisha katibu wa matukio Saliha Jalambaha. Naomba usimame upunge mkono. Nashukuru kwa bahati nzuri tuna sisi Power of Love tuna walezi wetu wawili. Leo ameweza kufika mlezi wetu mmoja. Naomba simame apunge mkono, anaitwa Nyalu Mifwa. Kwa muhimu sana naomba nimkabidhi maiki ajitambulishe mwenyewe ndugu yetu Rashidi. Mengi atasema mwenyewe na ndiye atatufungia, mimi nitakaa then atarudisha maiki kwa MC.
Yenu Bwana Yesu asifiwe. Wenye black Bwana Yesu asifiwe. Wenye yellow Bwana Yesu asifiwe. Wenye white kama mimi Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu, wazee wetu, shikamoni. Ukumbi wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imebeba historia kubwa katika familia yetu ya Power of Love Songwe. Niko hapa ili wazee pamoja na wengine wengi tuijue historia kwa ufupi ya uwepo wa familia hii ya Power of Love Songwe. Familia hii ilitambulishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2023 kwa lengo la moja, kuwakumbuka watu wenye uhitaji; mbili, kusaidiana sisi kwa sisi pindi mmoja wetu anapopita katika magumu; na tatu, kupeana connection mbalimbali za kimaisha. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi toka kuanzishwa kwa familia yetu ambayo ilitokana na sababu za uwepo huu kufarijiana sisi kwa sisi baada ya faraja kutoka kwa wengine iliyokuja kwangu baada ya kuondokewa na baba yangu mzazi. Na hayo ndiyo ilikuwa mwanzo wa uwepo wa maono haya. Baada ya faraja ile nikaona vema nami isiishie kwangu, bali nifanyike sababu ya kufariji wengine. Baada ya kufariki kwa baba yangu, watu waliungana kumsindikiza baba yangu, nami baada ya msiba nikasema Mungu umemchukua baba, lakini na wengine bado watarudi kwako. Basi tuungane pamoja na wengine ili kufanyika sababu ya kuwafariji wengine. Tunamshukuru Mungu toka kuanzishwa kwa familia yetu tarehe 1 mwezi wa 5 2023 tumefanyika faraja kwa wengine waliondokewa na wapendwa wao. Mpaka hivi sasa tumekutana na misiba 14 ambayo imetukuta katika familia yetu ya Power of Love Songwe. Katika misiba hiyo, misiba 13 ni wanafamilia wenzetu waliondokewa na wapendwa wao, na msiba mmoja ni mwanafamilia mwenzetu alifariki dunia. Naomba kwa heshima tusimame tuwaombe ndugu zetu wapumzike kwa amani. Amen. Tukae. Hii ni tukio la kwanza kabisa katika familia yetu ya Power of Love Songwe, baada ya kukutana na matukio ambayo nimetaja kwa kufarijiana sisi kwa sisi. Lakini pia kabla tukio hili la leo, ndugu zetu wawili walipatwa na ajali ambapo tulifanyika sababu ya kuwafariji kwa kutoa kichache ili kuwasaidia katika matibabu. Lakini leo hii tukaona vema nje na kuwa tunasaidiana sisi kwa sisi kwa sababu tuko ndani ya grupu moja la Power of Love Songwe, lakini kuna ambao hatuko.
Mimi kwa jina naitwa Flora Kombania Gombera. Mimi nashukuru kwa kile walichonipa, maana sikutegemea kusema kwa leo hii naweza kula kupata chakula cha kwenda kula na wajukuu wangu. Nashukuru sana sana, Mungu awabariki pale walipotoa, Mungu awaongezee na kesho, yani kushukuru ni kuomba tena. Mungu awabariki sana. Amina.
Ndio. Kwa jina naitwa Shila Ilile Mponda, ni mwenyekiti wa baraza la wazee halmashauri ya mji wa Tunduma, ambao Tunduma halmashauri imeundwa na kata zake 15 na mitaa yake 71. Kwa sisi kama wazee wa mji huu tunashukuru sana katika haya yaliyofanyika na pia kutupa heshima wazee kuweza kuhudhuria katika kwenye swala hili lililofanyika leo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huu na wazee, jambo lolote linapotokea tunaomba wazee tutaarifiane kwa ajili ya kutengeneza vizuri zaidi. Mahali popote pakiwa na wazee, vijana watupu inatakiwa wapate maadili kutoka kwa wazee. Kwa hiyo katika hili tunaomba muendelee kutushirikisha wazee. Inawezekana penye mapungufu wazee wakajaziliza kwamba hapa vijana inakuwa hivi, ni mojawapo katika maadili. Na ukizingatia nchi yetu sisi kama Watanzania lazima tuishi kimaadili, ambao wazee ndio kazi yao kuwapa maadili vijana ambao wanakuwa, ili waweze kuwa taifa zuri la nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Naitwa Jackson Mwakisale Mjwanga. Kwa jina naitwa Jackson Mwakisale Mjwanga. Nawashukuru sana.
Wamekifanya watoto wenu kwako wewe
Nimefurahi sana sana, nasema Mungu endelee kuwaweka vizuri ili na baadaye sisi wazee tunasema watoto wanatukumbuka.
Asante. Wito wako ni nini kwa wengine, vikundi vingine ambavyo havijafanya hili na pengine havijawahi kufanya?
Wito wangu unasema kwamba ili swala lienee kabisa, kwamba kila kikundi ambacho kijafanya sio vizuri, inatakiwa kifanye kama tulivyofanya sisi wazee. Tumefurahi.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Laison Mwakisale Mjwanga, ni mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Maporomoko.
Mimi kwa majina naitwa Laison Mwakisale Mjwanga, ni mwenyekiti wa baraza kata ya Maporomoko. Ninamshukuru sana Mungu ambaye amekwenda kufanya tendo hili. Kwanza hili tendo kwa nchi yetu linaonekana ni tendo la amani na la furaha. Kwa sisi kama wazee tunaamini kabisa tunathaminiwa sana. Kwa hiyo katika hili tunamshukuru sana Mungu kwamba maeneo mengine wapate kufanya tendo hili ili ionyeshe amani tuliyo nayo Tanzania. Ninamshukuru Mungu, asante.
Asante sana baba, nashukuru sana.